Huyu dokta ambaye ameitwa Dr. Sulle.
Hiyo ni moja kati ya pete ambazo nikiivaa inaniongezea thamani ya ufalme, uwezo, ubora na kuthaminika kwa jamii.
Sasa shekhe gani unazungumza maneno gani? Shekhe kweli anaweza kuzungumza maneno kama?
Lakini ziko pete ambazo mtu anatengenezewa pete ya bahati, yani pete inayobeba thamani yake, quality yake.
Hakuna kitu kama hicho abadan, wote ni ushirikina.
Sio majini, tunaweza hata kumuita ndege na ukamtuma.
Na nyinyi mlioandika kwamba kiongozi wa dini ya Kiislamu, aliyewaambia kiongozi wa dini ya Kiislamu nani?
Masjid Omar Online TV. Hadhihi da'watuna.
Hakika haya maneno ndani yake yanaonyesha kwamba huyu msemaji haijui tauhid, na huyu msemaji haijui dini ya Kiislamu vizuri, na hajui sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala vizuri. Na leti kama angejua basi asingesema maneno hayo ya ajabu kabisa. Na haya maneno aliyosema kwamba tunaweza tukamtuma jini Marekani akaenda akavuruga kesi kwa dua, hakuna dua ya namna hiyo katika Uislamu. Dua ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala direct aweze kutuondoshea dhara fulani au kutuletea manufaa fulani. Haijatokea Mtume sallallahu alayhi wasallama anataka kufanya jambo lake akayatuma majini, na yeye ndio mbora wa viumbe. Haijatokea kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakatuma majini kwenda kufanya jambo fulani. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipigana na makufar katika hali nzito, na masahaba walipigana na makufar katika hali nzito, na wala hawakutegemea majini au kutuma majini au kufanya jambo lolote. Hadha qawlu muhdath, maneno kama haya hayazingatiwi kabisa, na wala huyu hazingatiwi kwamba ni kiongozi wa Kiislamu abadan. Kiongozi wa Kiislamu ni yule mwenye tauhid na sunna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Ash-Shu'ara aya 221 mpaka 223, hal unabbiukum ala man tanazzalu ash-shayatin tanazzalu ala kulli affakin athim yulquna as-sam'a wa aktharuhum kadhibun. Asema hal unabbiukum, je, niwapeni habari ala man tanazzalu ash-shayatin, mashaitani wanateremka kwa kina nani? Tanazzalu ala kulli affakin athim. Jawabu ni kwamba mashaitani wanateremka kwa kila mtu muongo, athim, muovu. Kwa hiyo mashaitani yanateremka kwa watu waongo na watu waovu. Anasema Sheikh Saadi rahimahullah katika tafsiri hapa, anasema ay ukhbirukum al-khabar al-haqiqi alladhi la shakka fihi, nikupeni habari ya uhakika ambayo haina shaka ndani yake, wala shubhata an man tanazzalu ash-shayatin alayhi, na wala hayana shubha yakionyesha kwamba mashaitani wanateremka kwa kina nani. Ay bisifati al-ashkhas alladhina tanazzalu alayhim ash-shayatin, niwaambieni habari ya sifa za watu ambao mashayatini huteremka kwao. Anasema tanazzalu ala kulli affakin athim, ay kadhabin kathiri alqawli lizur, mashaitani yanateremka kwa watu makadhab, watu waongo ambao wana kauli za uongo, walifki bilbatil, na wanazungumza uongo na maneno ya batil. Athim fi fi'lihi kathiru almaasi, katika vitendo vyake mtu huyo anakuwa na maasi ya mengi. Asema hadha alladhi tanzilu alayhi ash-shayatin, huyu ndiye mtu ambaye mashaitani wanateremka kwake. Watunasibu haluhu halahum, na hali yake inanasibiana na hali yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala vile vile ameeleza katika suratul An'am aya ya 128, asema wa yawma yahshuruhum jami'an ya ma'shara al-jinni qad istakthartum min al-ins Waqala awliyauhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balaghna ajalana alladhi ajjalta lana qala an-naru mathwakum khalidina fiha illa ma sha'a Allah inna rabbaka hakimun alim. Wakadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun wa yawma yahshuruhum jami'a. Na siku ya Kiyama, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafufua wote, yani majini na binadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaambia majini, ya ma'shara al-jinni qad istakthartum min al-ins, enyi kongamano la majini mmewapoteza sana wanadamu. Waqala awliyauhum min al-ins, vipenzi vyao katika wanadamu watasema, yani katika kutoa udhuru watasema, rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din, e Mola wetu, kila mmoja amejinufaisha kwa mwingine. Istamta'a ba'duna bi ba'din, kila mmoja amenufaika kwa mwingine, ametamatta, amestarehe kwa mwingine, kwa maana amepata faida kwa mwingine. Wabalaghna ajrana alladhi ajjalta lana, na leo hii tumefikia ile tamati yetu, ule muda wetu ambao umetuwekea leo tumefika.
Masjid Umar Online TV.
Qala an-naru mathwakum, Allah akasema moto ndio makazi yenu. Sasa kwa sababu walikuwa makafiri wao wamekufuru kabisa, akawaambia khalidina fiha, mtaishi humo milele, illa ma sha Allah. Amesema al-Imamu As-Sa'di rahimahullah, Ash-Sheikh As-Sa'di amesema katika tafsiri yake, katika kutafsiri neno rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd, hawa wanadamu walivyosema, e Allah, tumestarehe sisi na wao, kila mmoja amempa faida mwingine. Anasema ay tamatta'a kullu min aljinni wal insiyi bi sahibihi, kila mmoja katika jini na mwanadamu, kila mmoja amestarehe kwa mwenzake kupitia mwenzake, na amenufaika kupitia mwenzake. Wantafaa bihi, na amenufaika naye. Faljinniyu yastamti'u bi ta'ati al-insiyi lahu, jini anapata faida kwa yule binadamu kumtii, wa ibadatihi, na kumwabudu, yani binadamu kumwabudu jini, wa ta'dhimihi, na kumwadhimisha jini, wasti'adhatihi bihi, na kujikinga naye, yani anajikinga na shari kwa jini badala ya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tunavyosema a'udhu billahi minash shaitani rajim, najikinga kwa Allah kutokana na shaitani. Yeye anajikinga kwa shaitan kutokana na kitu fulani. Kwa hiyo huyu mwanadamu yeye amepata faida na amenufaika na jini kwa kuliabudu na kuliadhimisha na kujikinga nalo. Wal insiyu yastamti'u binaili aghradihi, na mwanadamu anapata faida kwa jini binaili aghradihi, kwa kupata malengo yake, wa bulughihi, na kufikia malengo yake, bihasabi khidmati aljinni lahu ba'dha shahawatihi, kwa vile ambavyo anamhudumia jini katika yale matamanio anayoyataka. Fa innal insiya ya'budu aljinniya, hakika mwanadamu analiabudu jini. Fayakhdimuhu aljinniyu wa yuhassilu lahu ba'd alhawaij ad-dunyawiyya. Kwa hiyo jini baada ya kuabudiwa na mwanadamu anamhudumia yule mwanadamu. Wa yuhassilu lahu ba'd alhawaij ad-dunyawiyya, na anamwepesishia, anampatisha, yani anampa baadhi ya haja za kidunia ambazo anazihitaji. Wazi? Sasa huyu dokta ambaye ameitwa Dr. Sulle, yeye anadai anatuma jini Marekani kuharibu kesi. Maana yake huyu jini anamtii, alisa kadhalika? Hawezi kumtii jini Dr. Sulle kama yeye hajafanya nini? Hajamtii katika haja zake. Na wanaeleza ahlul ilmi ikiwemo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba miongoni mwa masharti ambayo jini anampa mwanadamu ili amtii ni pamoja na kuinajisi Qur'an, kuitilia haja ndogo Qur'an au haja kubwa, au kuichana Qur'an, au kufanya jambo la uovu sana, jambo la uovu sana. Hizi ni katika aina za mtu anaamrishwa na majini kwamba ukitaka nikufanyie jambo lako Basi kafanye jambo kadha, na ni jambo linakuwa ovu ambalo linakasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Akifanya lile jambo, yule jini anaridhika na hivyo anamfanyia jambo lake. Kwa hiyo kama kweli anafanya hivyo, basi amche Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu si Uislamu. Uislamu umepiga vita mambo haya, na huu ni ushirikina. Na hawa ndio wale wanaowaambia watu, lete mbuzi kadha tukufanyie kadha, lete jogoo kadha tukufanyie kadha. Huko ndio kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaenda wanayachinjia majini, na huko ndio kuabudu jini, na huko ndio kuabudu wasiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na huo ndio ushirikina na ni kinyume cha tauhid. Na maneno haya ambayo ameyazungumza, watu wametia comment nyingi sana katika ile account, hasa wasiokuwa Waislamu wakisema, he, Waislamu mmeona kumbe nyinyi mnafuga majini, dini yenu tumesema ya majini. Hakadha mtu anauchafua Uislamu kwa maneno yake ya ajabu ajabu na kwa vitendo vyake vya ajabu ajabu, kwamba mnaona tumesema. Kaangalie kwenye comment utakuta maajabu. Kuna watu wameona, utakuta comment za ajabu. Na kweli mtu kazungumza akaitwa kiongozi wa dini ya Kiislamu, na nyinyi mlioandika kwamba kiongozi wa dini ya Kiislamu, aliyewaambia kiongozi wa dini ya Kiislamu nani? Kiongozi wa dini ya Kiislamu hawezi kuwa na maneno kama hayo. Alafu anasema inategemea unalitumiaje jini. Hudhuru bila kumtia mtu uchizi, anaitakidi kumtia mtu uchizi ndio kulitumia jini vibaya, ama kwenda kuvuruga kesi, kutuma jini kwenda kuvuruga kesi ndio kulitumia jini vizuri. Ala, sasa kuvuruga kesi na kutia mtu uchizi, lipi jema hapo? Yote si mabaya. Unavuruga kesi vipi sasa? Kama ni kawaida, manake wewe si mharibifu. Wewe unasemaje unavuruga kesi? Yaani unavurugaje kesi wewe? Manake wewe mharibifu wewe. Tena unajitangaza wazi navuruga kesi kwa kutumia jini. Sasa unavurugaje kesi sasa? Sasa shekhe gani unazungumza maneno gani? Shekhe kweli anaweza kuzungumza maneno kama haya? Yaani huyu wa hivi anayesema kwamba ameenda kutia mtu uchizi na anaenda kuvuruga kesi. Sasa nyote si mmetuma hiyo jini. Kwa hiyo kama huyu ni mchawi na yeye si mchawi. Yaani tofauti ya uchawi wa huyu na wewe nini? Huyu katuma kutia mtu uchizi na huyu katuma kufanya nini? Kuvuruga kesi. Kesho kuto utamtuma si kuvuruga kesi kingine. Wote ni uchawi ndugu yangu. Wote ni uchawi. Halafu anataka kunasibisha na dua kwamba huu si ushirikina, wenyewe wanaita uganga wa kitabu. Hakuna uganga wa kitabu wala wa kisosi. Wote ni ushirikina. Hakuna uganga wa kitabu ndugu yangu, sijui wa dua, sijui wa nini, kutuma jini kwa dua, sijui kwa Qur'ani. Hakuna kitu kama hicho abadan. Wote ni ushirikina. Na hivyo vitabu vinavyoelezea mambo hayo vimeandikwa Kiarabu ndio, na vimeandika andika baadhi ya maneno, lakini ni ushirikina. Na Uislamu hautambui vitabu hivyo, hautambui. Dini yetu ya Kiislamu haitambui hivyo vitabu, ni vya kishirikina na ni ushirikina. Ni kweli kuna baadhi ya watu wanavisoma ambao wanajinasibisha na ushehe na wanatumia huo uchawi ulioandikwa kwenye hivi vitabu. Ni uchawi ndugu zangu Waislamu, ihdharu min hadha, tahadharini na hivyo vitabu na hao waliovisoma alafu wakatekeleza kama huyo alijiita Dr. Sulle. Jitahadharini na hawa watu, jitahadharini nao kabisa. Hawa wanataka kuchafua Uislamu na Uislamu uonekane ni dini ya uchawi na dini ya kufuga majini na ni dini ya vitu vya ajabu ajabu. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala salamata wal afia. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa
Masjid Omar Online TV. Hadhihi da'watuna.